Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti Jumanne hii ya tarehe 19 mwezi wa 4 2022. Mie ni MelodySinzore, mama polisi. The Standard wanasemaje? Ngilu to Raila, pick Karua for running mate. Gavana wa Kitui Charity Ngilu amemwambia kiongozi wa chama cha ODM ambaye ni mpeperushaji bendera ya urais kupitia kwa muungano wa Azimio kwamba bana, mama anatosha, Iron Lady anatosha, mchague Martha Karua awe mgombea mwenza. Hakusimama peke yake, walikuwa wengi. Soma taarifa hizo katika ukurasa wa 5. Picha wameiweka hapo hivyo, Raila Odinga anatabasamu, Kalonzo Musyoka picha ya kusononeka, mkono wake huko mdomoni ni picha tu ameweka, lakini hayo ni maneno aloyatamka hiyo jana Charity Ngilu. Taarifa zingine katika gazeti hili la The Standard, msikilizaji, ni taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 7. Comedians who joined politics realize it is no laughing matter. Yani tumesalia kwa siasa, lakini ni wale wacheshi wale ambao siku nyingi wametuchekesha. Kunao wengi ambao walikuwa wamejitosa kwenye ulingo wa siasa, wakasema pia sisi tunatosha bana. Tukija kuperform Wakenya hujitokeza kwa wingi, wanakuja kuconsume, wanaenjoy, wanacheka. Kwa hiyo na shida zao tunazijua, tutawapigania. Eti imekuwa ngumu, imekuwa ngumu, si kama walivyokuwa wakitarajia. Ni gazeti la The Standard linasema katika ukurasa wa 7. Kuna MC Jesse yuko hapo, kuna Mongolo yuko hapo, kuna Felix Jalango pia yuko hapo. Soma uone mlima wanaokwea. It is not easy. Taarifa za kushangaza zinapatikana katika ukurasa wa 3, ukipata muda zipitie gazeti la The Standard. We! Tukiomba jamani, tuombe na watoto wetu wanaowaoa ama wanaolewa katika boma zetu wakuwe ni wabaraka pia. You are heartless. Judge to woman who wished her in-law dead to inherit property. Mtoto wa kike ameolewa kwa boma hii, anaitwa Teresia Kwamboka. Umri wa baba umesonga, baba mkwe ambaye bado ni mgonjwa mgonjwa, anaumwa, hajiwezi. Lakini sasa huyu msichana wa kike ambaye ameolewa kwa hiyo boma ameamua kumshtaki huyu baba ati anataka kumnyang'anya shamba. Yaani mtoto wa kike anamnyang'anya father in law shamba. Huyu mtoto wa kike mume wake aliaga. Mrs. Kwamboka mume wake aliaga, alikuwa ameolewa kwa kijana wa hiyo boma anaitwa David Mauti Nyarango. Lakini ndugu David Mauti Nyarango alikufa, alitangulia mbele za haki, akamwacha huyu mtoto msichana kwa hiyo boma, maanake alikuwa ni mke wake wa halali. Sasa miaka zimesonga, umri umesonga, eti huyu mtoto wa kike anataka father in law afe ili aweze kurithi ile shamba ambayo ni ya father in law ambayo inabaki kwa boma. Naachia hapo kwanza, twende Daily Nation. Do they stand a DP chance? Wamewekwa wawili sasa, ndo taarifa kuu. Nani na nani? Anne Waiguru na Iron Lady Martha Karua. Ati wanauliza nani kati yao ambaye anasimama kabisa na ataweza kwenye swala zima la kuwa deputy president wa taifa hili. Anne Waiguru and Martha Karua. Do they stand a DP chance? Ndo swali. Ukurasa ni wa 4 na wa 5. Taarifa za kusisimua, Kenyans rule in Boston. Heko sana kwa wakimbiaji wetu jamani, ndugu na dada zetu ambao siku zote tu hupeperusha bendera yetu ikapaa juu. Ndio huyu Jepchirchir ameshinda, yuko vizuri, yuko kule Boston eh? Jamani, pamoja na Evans Chebet wako tu vizuri, wamefanya vizuri wanaume na wanawake, tunasherehekea. Evans Chebet pamoja na Peres Jepchirchir. Hizo taarifa najua unazijua. Katika ukurasa wa 3 na wa pili na watatu, walimu wamezungumza. Wanasema wanafunzi wetu hutumia mihadarati sana, na hili ndio jambo ambalo hupelekea kwa utovu wa nidhamu katika shule zetu. Drug abuse by student take center stage at Heads Forum. Walimu wakuu wamekongamana kule Mombasa na wanasema tusidanganyane. Wazazi, hili linatuhusu. Walimu, hili linatuhusu. Serikali, hili linatuhusu. Washikadau kwenye sekta ya elimu, hili linatuhusu. Wawekezaji wote kwenye sekta hii ya elimu, kwamba we have established that most students who burn schools are high on drugs and this is a situation that must be addressed. Ameatamka haya maneno nani? Mwenyekiti muungano wa walimu wakuu nchini Bwana Kahi Indimuli.
Anasema vikiwezekana itabidi hata tubadilishe jinsi ya kuadhibu hawa watoto. Anasema shuleni ama walimu wanasema wanafunzi wameoza. Teachers reveal extent of moral rot in schools. Wanafunzi wetu, watoto wetu wameoza, wameoza sana, lakini ni utumiaji wa mihadarati ambao umekithiri. Lazima tuwajibike sana. Katika ukurasa wa 3 gazeti la Daily Nation. Hebu niangalie huko katika ukurasa wa 10 huko kunasemaje? Kunazo taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 10, nikisalia hapo hapo kwa watoto kuoza, ambazo zitashangaza sana. Sikia. Kuna kitu kinaitwa digida. Sema digida. Good. Rudia digida. Digida. Usitabasamu tafadhali. Usiseme digida kwa tabasamu. Ni dawa ambayo inapatikana kwa mitaa ya mabanda Nairobi. Watoto wadogo wasichana wanatumia dawa hii. Watoto wanapotumia hii dawa, unaambiwa ati wanapata courage fulani ambayo haieleweki. Ni watoto wa umri kati ya miaka 16, 15, 12. Ati watoto wakitumia hizi dawa wanapata nguvu ya kujihusisha kingono na watu wazima zaidi yao ili wapate pesa. Watoto wamehojiwa, gazeti la Daily Nation ukurasa wa 10 wanaelezea, utashangaa sana. Sikia huyu mtoto anasemaje? I started using the drug last year when I engaged in sexual activity. I don't feel anything and I use the money I earn to buy pads and I sometimes give to my family hiyo pesa. Anasema this friend of mine told me if I was afraid of sleeping with men, then there is a drug that could drive out all my emotions and help me perform. That's how I started using Digda, sleeping around for money. Now it doesn't seem like a big deal to me. Anayezungumza ni mtoto wa umri wa miaka 12. Anaelezea, the thing with this drug, it gives you wicked confidence. You can literally stab someone and not see a big deal to it. Personally, anasema huyu mtoto, I can sleep with 2 or 3 men a day, which normally requires me to take 2 pills at most to avoid feeling something. Inaitwa Digda. Inapatikana katika mitaa ya mabanda hapa Nairobi. Inaharibu watoto wetu. Itaendea nani? Taifa Leo wanauliza. Kalonzo Musyoka, Alfred Mutua, Martha Karua, Peter Kenneth. Nani atakuwa mgombea mwenza kwa muungano wa Azimio? Picha zao ziko hapo na swali ndio hilo linaloulizwa. Lakini utamu wa Taifa Leo siku nyingi ninakujuza ni dondoo. Haraka upesi, sikia maajabu. Ukurasa wa 9. Nusura wanasiasa watwangane makonde wakizozania kipusa mwenye shepu ya kudondosa. Wanasiasa mkwenda kule kuvua kura, wanamwona bidada anapita, mtoto kajaliwa, shingo la upanda, Shingo la upanga, kiuno ndo hicho, mtoto mzuri mzuri, ngozi laini, anatembea ni kama hataki, anatabasamu linalowaita kwa majina. Wameanza kuzushiana makonde, wamesahau walikwenda kutafuta kura.